Sekta ya utalii dunia nzima sasa imekumbwa na janga la ugonjwa huu wa corona au COVID-19 ambao umezuia watu wengi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hatima yake sekta ya utalii imeathirika sana. Sasa katika kipindi hiki sisi kama watu wa utalii tuna jukumu moja la kutumia muda huu ili kutangaza utalii wa Tanzania kupitia njia mbalimbali za kimtandao. Kwa hiyo muda huu tunawaagiza sisi kama wizara, watalii, wataalamu wote, sekta binafsi watangaze vivutio vilivyoko Tanzania ili watalii wavione wakiwa wamepumzika nyumbani kwao, na utakapokwisha ugonjwa huu waweze kuja kwa wingi zaidi. Sasa kumetokea tamko kutoka kwenye bodi ya filamu kuzuia hao wataalamu wasiweze kutangaza vivutio hivyo. Sasa sisi kama Wizara ya Mali Asili jana tumetoa maelekezo kwa bodi ya filamu kwamba hilo jambo hebu waliweke pembeni kwanza. Mimi kama waziri wa Maliasili na Utalii nitakaa na waziri mwenzangu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutalitolea tamko la pamoja jambo hilo. Katika kipindi hiki tunasubiri hilo tamko. Wadau wote wa sekta ya utalii wanaruhusiwa kuendelea kutangaza vivutio vya utalii, kuitangaza nchi ili tuweze kupata mapato makubwa zaidi.